Jubilee chini ya uongozi wa mbunge mteule Sabina Chege hii leo kimesisitiza kuwa wamejiondoa ndani ya muungano wa Azimio. Wakizungumza nje ya mahakama baada ya kufika mbele ya Jaji Chacha Mwita kuhusu migogoro inayoikumba chama hicho na uongozi wa chama. Viongozi wa chama hicho wameshikilia kuwa wana wabunge wana kutosha na kuwa msimamo wao ni wa kujihusisha kivyovyote vile na muungano wa Azimio. Pia wameshikilia kuwa Sabina Chege ndiye kiongozi wa chama hicho.
Migogoro ya chama cha Jubilee inaendelea kushuhudiwa, kuu chama hicho hii leo kikifika kotini kwa kusikizwa kwa kesi kuhusu vuta ni kuvute ya pande mbili ya chama hicho.
Pursuant to a summon by the court, court number one by Justice Chacha Mwita. We complied. Unfortunately, the issue was heard virtually and it ended. And just to tell you that you can see the entire NEC. Actually, out of 22, the majority are here, the leadership are here, and Jubilee continues. But just to add that Jubilee has left Azimio long time ago, and I think whoever is still pushing to push us back to Azimio is going to hit a dead end.
Upande unaongozwa na Kanini Kega na mbunge mteule Sabina Chege sasa umeshikilia kuwa hauko tena ndani ya muungano wa Azimio. Chama hicho pia kimeshikilia kuwa Sabina Chege ndiyo kiongozi wa chama hicho na kuwa bado anashikilia wadhifa wake katika bunge la kitaifa.
Our party leader, acting party leader, remains the Honorable Sabina Chege, and she is also doubles as a parliamentary whip because, for information, Jubilee has 28 members of parliament in the assembly, National Assembly, and 5 senators in the Senate and 1 member in EALA, totaling to 34 members of parliament. So we are a parliamentary party. And the case here revolves around challenging the speaker's decision to declare Jubilee a parliamentary party. So
Migogoro ya Jubilee imekuwa ikiendelea kwa muda tangu uchaguzi wa mwaka jana, huku chama hicho kikipiganiwa na pande mbili tofauti.
Jubilee is completely out of Azimio coalition in every aspect. Because even right now, Baba is oscillating. Very soon, even him will exit. So,
Na mtazamaji, kulingana na kopo langu hapa la kronomita ni kuwa